إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, leo tumewaletea mada inayosema kama kinga za waganga zina madhara katika miili ya wanadamu, ni kipi tukitumie katika kujikinga dhidi ya hao wachawi na majini na kila shari? Ni kipi tutumie katika kujikinga katika shari ya hao wachawi na majini? Ni mada ambayo tumeileta, lakini ambayo mwanzo wake ilikuwa ni mada ambayo inatuhusia juu ya madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu. Baada ya kuwa tumetoa elimu juu ya madhara ya hizo kinga, tumeona na tukaahidi kwamba tutaleta sasa njia ya sahihi katika sahihi ambayo inatakiwa tuitumie katika kujikinga. Kwa leo tumeandaa mada hiyo kutoa elimu juu ya ni kipi ambacho sasa tukitumie baada ya kuonekana kinga za waganga zina madhara katika miili ya wanadamu. Ni mada ambayo tumeandaa, lakini nia yetu ni kwamba kuhakikisha watu kwa idhini ya Allah watoke katika upotovu wa kutegemea vitu katika ulinzi, wakamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiyo mlinzi wa wale walioamini. Yeye mwenyewe amesema Allah waliyu ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur. Allah ni mlinzi wa wale walioamini, anawatoa katika giza na kuwaweka katika nuru. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, na wale waliokufuru walinzi wao ni mashetani, na kazi ya mashetani huwatoa watu katika nuru na kuwaweka katika giza. Kwa hiyo ni tumeona ni vyema tulete mada hii na inayosema kama kinga za waganga zina madhara, sasa tutumie nini ambacho kinaweza kikatulinda na kusiwe na madhara, na tutakuwa katika ulinzi madhubuti, kwa sababu ni ulinzi ambao ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametupa mwenendo huu, na Allah ndiye alimpa maneno haya kwa ajili ya kujikinga dhidi ya wachawi na majini, kwa sababu tulisema katika mada zilizotangulia, hakuna ambacho wewe leo unacho hapa duniani kimekukuta hapa duniani ambacho hakijamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa pia, tena yeye alirogwa na mtu wa karibu kabisa wa nyumbani kwake, kisa ambacho kimeelezwa na wanachuoni katika tafsiri ya Qur'an. Akina Ibn Kathiri wameeleza haya na baadhi ya wanachuoni wengine kwamba Mtume wakati wakifasiri hizi sura ambazo ni sura mbili zinaitwa Muawidhatan. Muawidhatan ni dua, ni sura mbili za kutakia ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua hizi, sura hizi ni sura ambazo ndio Mtume sallallahu alipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amerogwa. Kwa Mtume sallallahu alirogwa, lakini alirogwa kupitia kijana ambaye alikuwa ni kijana wa kazi, kijana wa kazi za ndani ambaye alikuwa ni Myahudi. Mtume sallallahu alifika Madina kwa jinsi alivyokuwa hana ubaguzi, aliwatumia hata wale wasiokuwa Waislamu katika nyumba yake. Kwa hiyo aliishi na huyu kijana ambaye akiitwa Labid bin al-Asam. Abid bin al-Asam ni kijana ambaye alikaa katika nyumba ya Mtume salama akiwa ni kijana wa kazi. Lakini yule kijana, jinsi wanachuoni wameeleza, yule kijana ali baada ya kuwa Mtume salama amewashinda watu wale Mayahudi aliokuta Madina kwa sera zake za aqida za tauhidi, wakaona huyu sasa anakuja kuvuruga mambo yetu, anakuja kuvuruga dini zetu huyu. Hata hicho alichokuja nacho kinatuletea faraka sasa, hatuelewani na watoto, huyu vipi? Mijadala mbalimbali ikawa inapita, wanakaa wakifanya mijadala, Mtume salama anawashinda tu.
Wakaona huyu tutamfanyaje shari sasa, tukimfanyia shari ya moja kwa moja huyu tayari kisha kuwa na watu, kisha kuwa na majority huyu, namna gani tunaweza tukamfanyia shari? Tukimfanyia shari au watu wake pia wanaweza kutufanyia shari, kwa sababu tayari kishapata kundi kubwa. Tufanyaje sasa huyu mtu? Wakaona watumie njia za kichawi, njia za sihiri, yani watumie uchawi katika kumdhoofisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watumie njia gani? Kama nilivyosema, shari ya moja kwa moja walishindwa, namna gani watamfanyia? Kwa sababu tayari kishakuwa na watu. Wakaona watumie njia za kishirikina, njia za kichawi. Wakamtumia kijana ambaye akiishi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mfanyakazi, kijana wa kazi huyo, na wakamshawishi ili awatafutie nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kijana yule pia akawa amewakubalia Mayahudi wenzake, akawatafutia nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zile nywele alivyochukua, na akawa amechukua na sehemu katika kitana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam au chanuo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyochukua vile vitu akawa amewapa hao Mayahudi. Na katika riwaya nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema baada ya kuchukua vile vitu walivipeleka kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni bingwa katika uchawi, kwa ndio walimtegemea sana katika Madina hiyo. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa ana uwezo katika mambo ya sihiri. Basi wakampa yule mama akawa ametengeneza uchawi, akawa amefunga mafundo zile nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya meno ya chanuo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu baada ya kuwa ametengenezewa uchawi ule, Mtume sallallahu alianza kudhoofika, alianza kuugua, akaugua, hajui anaumwa nini, na akawa anapoteza kumbukumbu, anaanza kufanya jambo asilikumbuke tena kalifanya. Mtume sallallahu alifikia mahali akawa anaona kabisa kama amefanya kitendo kwa wake zake, tendo la ndoa na wake zake, lakini kumbe hapana. Yani kukawa na mauzauza fulani ambayo yalimdhoofisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya miezi 6 Mtume sallallahu akinyongeka, akihangaika, lakini akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe tatizo lake ni tatizo gani. Na iko hadithi hii pia katika tafsiri ya Ibn Kathir, wakati anatafsiri sura hizi mbili, kuna hadithi moja ameinukuu. Hadithi hii ni hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha. Anasema siku moja Mtume salama alimwambia Aisha radhiallahu anha, akimwambia ya Aisha tu, ewe Aisha, alimti anna Allah qad aftani fima istafaituhu fihi, je, nikupe habari kujue kwamba nikujulishe kwamba hivi unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenijibu yale maombi yangu niliyemuomba. Yani Mtume sallallahu alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe tatizo lake ni tatizo gani, tatizo la maradhi yake ni tatizo gani. Na hiyo ndiyo silsila, ndio nitakiwa sisi wanadamu, sisi Waislamu sasa tuliopo, unapopata jambo fulani, jambo limekukwaza, hujui njia yake, zungumza kwanza na Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na ikhlasi, ukiwa na yaqini kwamba Allah atakuonyesha tu. Lazima kuna dalili ambazo Allah atakuonyesha ima katika njozi na kadhalika. Mtume sallallahu akimwambia Mama Aisha, anaendelea anasema, atani rajulan, wamenijia mimi watu wawili katika njozi nimelala. Faqa'ada ahaduhuma inda rasi, na mmoja wao katika watu wawili alikaa juu ya kichwa changu, wal akhir, na mwingine inda rijlai, chini ya miguu yangu, alikaa chini ya miguu yangu. Faqala alladhi inda rasi, akasema yule ambaye yuko juu ya kichwa changu, lil akhira, kumwambia yule aliyoko miguuni kwangu, ma balu rajul, kwamba huyu mtu ana nini, ana nini mtu huyu? Yani Allah alimletea malaika wakawa wanafanya debate, wanafanya mjadala, lakini kwa ajili ya kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kilichomsibu ni kitu gani.
Ma balu rajul, huyu mtu yani wa kichwa wa miguuni, wa kichwani akimuuliza wa miguuni, ma balu rajul, huyu mtu kakutwa na nini? Qala, akasema huyo wa miguuni, matububu, matububu, kwamba huyu mtu amekutwa na uchawi. Qala wa man tubuhu, akasema yule wa kichwani akimuuliza wa miguuni, wa man tubuhu, nani aliyemroga? Kwamba huyu anasema qala, akasema matububu, kwamba huyu mtu kakutwa na uchawi, maana karogwa. Qala wa man tubuhu, nani aliyemroga? Qala, akasema yule wa miguuni, Labid ibn Asam. Labid ibn al-Asam anaitwa Labid ibn al-Asam. Kama tulivyosema kwamba Labid ibn al-Asam ni kijana ambaye mbele wanamueleza na lakini tushazungumza kwamba ni kijana ambaye alikuwa akiishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kijana wa kazi. Anaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Mama Aisha, rajulun min bani, akinukuu ile ndoto anasema rajulun min bani Zuraiq, kwamba ni kijana ambaye ametoka katika ukoo wa Bani Zuraiq, halif. Anasema rajulun min bani Zuraiq halifu lyahuda kana munafika, kwamba ni huyu ni kijana ametoka, ni kijana ambaye mahojiano yale sasa ya yule malaika, wale malaika ndio akinukuu sasa Mtume salama hiyo ndoto kwamba ni kijana ambaye ametoka katika ukoo wa Bani Zuraiq, ambao ni kijana ambaye alikuwa ni Myahudi, kana munafika, alikuwa ni munafiki. Qala wafima, na alimloga kutumia nini? Yani alitumia nini katika kumloga? Yani mahojiano sasa yakiendelea kati ya wale malaika na Mtume salama anapata hiyo debate yao, mahojiano yao. Qala, akasema yule wa miguuni, fi mushti wa mushatati, ni katika nywele za Mtume, na katika nywele alitumia nywele na kitana cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotangulia kusema. Qala, akasema yule wa kichwani, wa aina, na kwamba hivyo vitu viko wapi sasa? Qala, akasema yule wa miguuni, fi jufi talati dhakari, ni katika viko katika karara la mtende wa kiume, karara la mtende, yani mtende unazaa pia kama nazi zinavyozaa. Mtende unazaa kama nazi zinavyozaa. Kuna kitu kinaitwa karara, yani ni kasha fulani ndio linaanza kama nazi inavyoanza, kunakuwa na kasha fulani, lile kasha baadaye kumbe ndani kunakuwa na mbegu, ile mbegu inakwenda inakuwa, alafu ndio inakuwa nazi. Sasa mtende kadhalika huko vile. Kwa hiyo walichukua lile karara la mtende wakaziweka zile nywele na baadhi ya meno ya kitana au chanuo alilokuwa akilitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anaendelea anasema tahta raufati fi biri Dharwan, kwamba hivyo vitu viliwekwa chini ya jiwe linaitwa Raufati. Lilikuwa jiwe likiitwa Raufati. Raufati ni mawe ambayo jiwe ambayo linakaa chini ya kisima, jiwe ambalo likiwasaidia wale watu wanaosafisha visima, kwamba anakaa katika lile jiwe huku akivuta maji, na huku juu kuna mtu anavuta, wanakuwa wanasafisha kisima. Ni mawe ambayo yakitumika katika kusafishia visima, lakini kwa wale wanaokalia yale mawe, yani jiwe ambalo likitumika kwa ajili ya kusafisha visima, lakini wanakaa wale watu wenye kusafisha visima. Kwa hiyo wanasema fi bi'ri Dharwan, ni katika kisima cha Barwan. Barwani, hapana, kisima cha Dharwan. Dharwani ndicho kisima ambacho kilitumika katika kuweka vitu ambavyo alirogewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisima kilikuwa kinaitwa Dharwan, na Dharwani, hicho kisima Dharwan ndio kisima ambacho kilitumika katika kuweka hivyo vitu ambavyo aliokotwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona namna gani watu uchawi unavyotumika, na hivyo ni mambo ya kawaida mpaka leo. Utaona watu, mtu akitaka kukuroga lazima anakuokota vitu, atakuokota nyayo, atakuokota mate ukitema, Hata kuokota mkojo, ukikojoa sehemu ambayo anaweza kaona mkojo wako, anaokota, anaweza kuokota kinyesi sehemu ambayo unaweza ukajisaidia. Kwa hiyo ni utamaduni ni ule ule ambao ulikuwepo tangu na tangu. Kwa Mtume salama akaokota nywele zake, lakini na sehemu ya meno ya kitana, lakini kupitia huyu kijana ambaye ni Labid ibn al-Asam. Na ni kisa sasa hichi ni hii debate ikifanywa na hao malaika kwa ajili ya Allah akawatuma ili kumfahamisha huyu kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tatizo lake. Na moja ya sehemu ya kushinda tatizo lako au kuondosha tatizo lako, moja ya sehemu lazima ujue kwamba tatizo hili ni tatizo gani. Ukishajua hili tatizo ni tatizo gani, inakuwa ni rahisi kabisa kabisa katika kuliondosha tatizo. Kwa Mtume salama akafahamishwa sasa tatizo lake ni limekaaje, lakini kupitia kwa Allah subhana wa ta'ala. Hajatafuta watu, hajatafuta waganga wampigie ramli, hapana, isipokuwa alimuomba Allah subhana wa ta'ala. Baada ya kumuomba Allah subhana wa ta'ala, Allah subhana wa ta'ala pia anamletea sasa katika njozi hao malaika wanampa habari. Baada ya hapo Mtume salama baada ya kumsimulia hadithi, kumsimulia hiyo ndoto Mama Aisha, basi kumekucha asubuhi. Baada ya kumekucha asubuhi, akawatuma baadhi ya maswahaba ambao wamesema katika baadhi ya hadithi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib ambao alikuwa ni mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia alikuwa ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib na Zubair ibn Awam na Ammar ibn Yasir. Ni katika watu watatu hao ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma ili waende sasa katika kile kisima, baada ya Allah kumuonyesha katika njozi kupitia wale malaika. Wamekwenda wale asubuhi katika kile kisima, wameingia katika kile kisima, wakafika kabisa katika lile jiwe, katika lile jiwe ambalo liko kule chini ambako ndio vilikuwa vimefichwa vile vitu alivyookota Mtume salama. Walivyolibandua lile jiwe, baada ya kubandua lile jiwe chini ndio wakakuta kuna hilo karara la mtende, wakalitoa lile karara juu, walipolitoa wakalifungua. Baada ya kulifungua wakakuta kuna vitu ambavyo vilivyofungwa mafundo mafundo, na walikuta mle ndani kuna pia nyuzi, lakini zile nyuzi zimefunga mafundo mafundo. Mafundo yale wanasema yalikuwa ni mafundo mafundo 11. Nyuzi kafundo kamoja kafundo kamoja kafundo kamoja mpaka mafundo 11. Na ndiyo staili ambayo alikuwa amerogewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyatoa yale, kuviona vile vitu, basi wakavichukua na wakavipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukuta kuviona vile vitu na bado kuvipata vile vitu haikuwa sababu ya yeye kupona, bado mwili wake uliendelea kuwa umedhoofika tu. Na hapo ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamshusha, akamteremsha Jibril alayhi salatu wasalam kwa ajili ya kuja sasa kumpa tiba. Katika kumpa tiba ndio Jibril ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi aeleza namna gani Jibril alayhi salatu wasalam alivyoanza kumfanyia ruqya na kumfahamisha na kumjulisha na kumtamkisha hizi sura mbili ambazo ni sura za kutakia ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaanza na ilikuwa ndio ilikuwa asbabu nuzul na sababu ya kushuka hizi sura mbili. Ni sura ambazo ni suratul Falaq na suratul Nas. Ni sura mbili za kutakia ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni sura ambazo zilitumika katika kufungua uchawi alikuwa amefungiwa Mtume sallallahu katika yale mafundo saba. Hizi sura ni sura ambazo moja ina aya 6 na nyingine ina aya 5, jumla ni aya 11. Lakini pia na hikma ya Allah alizishusha kutokana na mafundo yale ambayo mafundo 11, basi kila fundo ikawa inasoma aya moja moja na uchawi ukawa unafunguka. Ndio katika hadithi anasema Jibril alimfanyia ruqya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, bismillah arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsi au aini hasidi au amali sihri Allah washfika. Ni maneno ambayo akiyakariri, akiyarudia, akimsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ili na akimwandaa namna gani anamsomea maneno ambayo kwa idhini ya Allah yanampa shifaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bismillah ruqika, kwa jina la Allah na kutibu au na kutibu kwa jina la Allah na kuombea, bismillah ruqika min kulli shay'in yudhika, kutokana na kila kitu ambacho kinakuudhi, min shari kulli nafsi, na shari ya kila nafsi, au aini hasidi, au katika macho ya husuda. Allahu yashfika, Allahu yashfika, Allahu yashfika, Allahu ashfika, Allahu yashfika, Allah akuponye kwa maneno haya. Kwa hiyo unaona ni maneno ambayo mpaka leo tunatumia matabibu katika kuhudumia watu. Ni maneno ambayo yana athari kubwa ukiyasoma kwa ikhlas hayo hayo, yani ukikariri maneno hayo kwa idhini ya Allah na utashangaa mgonjwa Allah atampa shifa. Lakini pia ni maneno yanatumika katika utangulizi kama Jibril alivyoanza kusema maneno haya kabla hajamtamkisha Qur'an. Kwa hiyo ni vizuri wale matabibu pia kuyatumia maneno haya kabla ya kuanza kuwasomea Qur'ani, uanze na maneno haya. Ni maneno muhimu kabisa. Ni ruqya ambayo Jibril alianza kumsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kulingana na muda wa kipindi nadhani twende tu moja kwa moja kwamba baada ya kumtangulizia maneno hayo, basi akawa akaanza kumsomea hizi muawidhatani, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri nafathat fi uqadi, wa min sharri hasidin idha hasada, kul a'udhu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharri waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nasi. Kila akisoma aya moja moja, Jibril akimtamkisha sema hivi, kila akisema ama yale mafundo linafunguka moja moja, akienda aya ya pili linafunguka la pili, aya ya tatu linafunguka la tatu, mpaka mafundo yote 11 jinsi yalivyokuwa yamefungwa na wale wachawi. Na kila linapofunguka fundo moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata nafuu katika mwili wake. Hivyo hivyo mpaka yalivyokwisha yote yale 11, basi Mtume salama akawa amepata shifa, akawa Allah amemponya kwa kutumia haya maneno ambayo hizi sura mbili ambazo zimeitwa muawidhatan, dua mbili pia za kutakia ulinzi. Baada ya kumfungua vifungo hivyo kupitia maneno haya na hayo, sasa hayo maneno hayo hayo ndio yanatumika katika kutakia ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyasoma maneno hayo, basi utakuwa na hifadhi ya Allah, hifadhi ambayo haina mashaka, hifadhi ambayo ni ya kudumu, hifadhi ambayo haiwezi ikatenguliwa au ikazidiwa na uchawi wala majini. Hawawezi kabisa kukufanyia ubaya au hasadi au shari za kila aina. Ukitumia maneno haya, ni maneno ambayo yanaweza kuhifadhi na kila shari, shari ya wachawi, shari ya majini, yani shari ya mashetani wa kijini, shari ya mashetani wa kibinadamu na shari ya kila aina. Ukitangulia kuyasoma maneno haya asubuhi na jioni na kila wakati ambapo utaona unaweza ukapata shari yoyote, basi ukatumia maneno katika kujikinga. Nadhani tutakuja kuyazungumza vizuri fadhila zake, jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akiwafundisha maswahaba juu ya sura hizi mbili. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni maneno, ni sura ambazo ndio sura za kutakia ulinzi, ni lazima tuzifundishe sana. Kwa nadhani kwa ufupi wa muda wa kurekodi kipindi, basi nadhani tutosheke na utangulizi huo, lakini bado tutaendelea katika mada zingine, lakini tukilizungumzia tu jambo hili la ulinzi, tofauti na ulinzi jambo hili la ulinzi yani kwamba ni baada ya ulinzi wa baada ya kufundisha kwamba ulinzi wa kinga za waganga ni kinga ambazo zina madhara katika miili ya wanadamu, basi tutaendelea kufundisha kwamba namna gani sasa tujikinge katika njia sahihi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkinga Mtume sallallahu na Allah na Mtume sallallahu mwenyewe pia namna gani katufundisha juu ya sura hizi mbili. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunafundisha. Tukitoka kwenye hizi sura mbili tutakwenda kwenye dhikri mbalimbali ambazo Mtume sallallahu Katufundisha tudumu nazo na yeye akizitumia, na tutanukuu visa mbalimbali ambavyo pia hata sisi matabibu tumekutana navyo. Ni visa ambavyo vitaendelea kutujenga katika akida na katika kumtawakali Allah katika juu ya kila matatizo yetu ya kurogwa na kadhalika. Kwa hiyo nakuombeni sana yale ambayo tumepatia katika kusema hapa, basi tunaomba mzidi kutuombea yale ambayo tumekosea. Sisi ni wanadamu, hatuwezi kupatia vyote, na wale watu wako katika mitandao kwa ajili ya kutafuta makosa tu ya wasemaji, basi pia wajue hiyo sio jihadi, basi bali ni katika kudhoofisha ufikishaji wa maneno ya Allah, ufikishaji wa ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anaweza kupatia yote, lazima watu tutakosea kosea, ndio maumbile. Kwa hiyo pale ambapo anapokosea mwenzako, chukulia ni udhaifu wa kibinadamu, lakini lile ambalo amelifundisha ambalo unaona linaweza likasaidia jamii, umuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na umuombee msamaha kwa yale anakuwa anakosea. Kwa hiyo kwa watu ambao kwenye mitandao pia kwa ajili ya kutafuta makosa tu, alafu pia wanafungua mada kwa ajili ya kuwa challenge wenzao ambao wanafanya juhudi katika kufikisha ujumbe wa Allah, wasione kama wanapigana jihadi, waone kama wanadhoofisha jihadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atakwenda kesho kuwauliza. Allah tunusuru na waongoze wote hao wenye tabia hizo. Kwa hiyo nakuombeni sana msubscribe channel yetu hii na kucomment pia na kushare katika magrupu mbalimbali. Kwa maelezo zaidi, ukitaka ushauri, basi tumia nambari 0767684818 au 0621 047 314. Ukitupigia katika namba hizo, basi tutakupa ushauri na aima tunaweza tukakusaidia baadhi ya mambo ambayo utakuwa umetuuliza. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutajitahidi pale ambapo Allah atatuwezesha katika kukufahamisha. Kwa hiyo nakuombeni sana, mnazidi tena kusisitiza kwamba kusubscribe channel ni kututia nguvu sisi ambao tumejitolea katika kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa natubu alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wama alayna illa al-balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.